Wawili wamefariki dunia na wengine 15 kujeruhiwa baada ya gari la abiria aina ya Toyota Coaster kuligonga kwa nyuma lori lililokuwa limeegeshwa pembeni mwa barabara kuu ya Dar es Salaam Morogoro eneo la Oilcom 88. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro SACP Fortunatus Musilimu amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kuwataja marehemu kuwa Saidi Abdalla ambaye alikuwa dereva wa gari hilo pamoja na Ramadhani Muya aliyekadiriwa kuwa na umri wa miaka 28 hadi umri wa miaka 35 ambaye alikuwa ni kondakta wa gari hilo. Baadhi ya mashuhuda wa ajali hiyo wamesema kuwa chanzo ni mwendo kasi. Sasa hii ni moja ya taarifa ambayo inapita sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini kubwa kupitia hapa Mandai TV nimeamua kuhabarisha kwa kina. Lakini tunaamini kwamba ajali za barabarani zinatokea kwa sababu maalum, lakini kikubwa tunaomba madereva waache mwendo kasi ambao wanakuwa wanauendesha barabarani, lakini pengine wasitumie vinywaji kama vile pombe, sigara na vitu kama hivyo, kwa sababu hivyo vinahatarisha, kwa sababu unaweza ukawa njiani afu ukajihisi uko nomo na upo kawaida zaidi. Hii ni Mandai TV, sehemu pekee ambako wewe unaweza kujifunza ama kujua vitu kwa kina zaidi. Mimi sina cha ziada mpaka wakati mwingine.